Kiongozi, tunakutambua kama kiongozi ambaye ni mtetezi, ambaye ni mtetezi wa wanyonge.
Kiongozi.
Siku ya leo unaizungumziaje na nini unafanya nini hapa?
Okay, tumekuja kuprotest about the climate change because tunaona hii kitu inakuwa controlled na the rich.
Yeah.
Alafu it's about Western history. Zile nation ziko pale, hata ukienda pale KICC wamefunga barabara. Wewe mtu wa kawaida huwezi fika hapo. So tumekuja hii protest kuonyeshana sisi wa Afrika hatujafurahishwa na hiyo, na sisi ndio tunafaa kuwa driving the agenda because like wale watu wanaofanya hizo climate injustices ya Western countries, the rich nations. So hivyo ndio tulikuwa tumekuja kuleta statement yetu, but I'm disappointed that tumekuja place kama hapa, though I'll go along with it, but mi idea yangu ama kama ni mimi, if I had my way, ningeenda huko KICC na tuvurugane na karau kidogo, and we must tell the Kenyan police that we must stop standing in the way of people who want to express this pressure with this system. We are tired of this system.
Kutoka jana watu wamekuwa wakirusha comment kulingana na hizi tetezi ya kwamba kuna makundi imetengwa katika hii shughuli mzima. Watu wakawa wanauliza, wapi Julius? Je, una lipi la kuwatia moyo? Juu wanakutambua kama you're the only Kenya ambao wewe ndio umebaki mtetezi baada ya Raila Odinga kunyamaza. Je, una lipi la kuambia ama kuwatia moyo kwa siku ya leo?
Ile kitu nasema, ninawaambia Kenyans, let us not look for individual heroes, let us become collective heroes. Na ndio naambia watu come and join, come and let us resist together. Kujeni tuende protest peacefully, tukiwa tunasema kama saa hii kuna anti-sentiment ama inaenda huko Western countries about how the French have been stealing the resources of those countries, and hii ndio kitu pia inafaa kuwa hapa Kenya, anti-British sentiment. Hiyo ndio kitu tunafaa kudrive. Hizi IMF, World Bank ndio wana control economy yetu. In fact, the survival of IMF na World Bank wako hapo ndio si tusi succeed so that we cannot succeed. So our failure is their success. So hizi ni vitu tuanze kuangalia sasa, tuanze kuangalia huku who is in control of our economy.
Ja, tukimalizia tu tutarudi kwako baadaye. Tukitoka hapo unapanga kuongoza hii safari mpaka wapi tena? Baada ya hapo unapanga tuongoze hii msafara hadi wapi?
Mimi kama ningepata the way tungeenda KICC tupate confrontation hapo kidogo, because without confrontation hawa watu hawezi kusikia. The leaders are only politicians only understand the language of pressure. Hakuna language nyingine wana understand, na ni lazima Kenyans waelewe hivi sasa. Ni lazima tuweke pressure, tuweke pressure mpaka hii system tuikate mizizi yake. Hii system imespread sana from 1963, hakuna kitu tunakuanga in control of. But I see people are coming up like there is some kind of awakening happening. What we need is a catalyst now. Kuonyeshana tunaweza overthrow these people and take back our power and our resources.
Julius, tukimalizia tu ya mwisho ya kwamba ni katika na hii upiganishi wako kujisukuma kupigania Wakenya, mwisho wako ni gani? Mwisho wa hii safari yako ya kupigania Kenya unapanga kuwapigania hadi wapi?
Mwisho wa hii safari ni mpaka watu tujue historia yetu na tukue na watu,
Bro, simama hapo na hiyo nyororo yako kidogo.
watu wajue historia yetu, teach our children the truth so that they can pick up this battle to fight to overthrow system, because ile system iko hapa ina serve interest za the rich people. It's not about the poor people. I mean, in nation kama itaendelea mbele, if we are to survive, we must address the issue of poverty. Poverty ndio imetufanya slave, na poverty imeletwa na corruption. Corruption tume normalize in this country, and it's so sad that we have let our leaders to enter it so much. Hizi vitu lazima ziishe na tuwapesa hawa watu na tuwaambie we are tired of all this. Na kitu kingine ninasema ni hii loyalty to the president or president here in Africa must come to an end.
Sawa.
We should not be loyal to people wale hata waheshimu katiba yetu.
Sawa, tutarudi baadaye.
Yeah.